Salamu wapendwa, swali za leo jikoni ni jinsi ya kupika kachori. Utachukua mchanganyiko wa vitu hivi ninavyovitaja hapa, utavisaga kwa pamoja, kisha utaviweka pembeni. Utachukua kitunguu thomu, utachukua tangawizi kiasi, utachukua pilipili boga, carrot, habanero, kitunguu maji, dania pamoja na chives, bila kusahau ndimu. Utavisaga vyote kwa pamoja kisha utaweka pembeni. Utachemsha viazi vyako mviringo kama hivyo, hakikisha vimeiva vizuri sana. Chuja maji yake yote, vibaki vikavu kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utaweka turmeric au manjano, utaweka curry powder, utaweka pia na pilipili manga. Utaviponda kama hivyo unavyofanya hapo katika video, uhakikishe vimepondeka na vimelainika. Baada ya hapo utachukua zile mboga mboga zako na utachanganya vizuri kama hapo unavyofanya katika video. Hakikisha zimechanganyikana vizuri. Baada ya hapo utapaka mikono yako mafuta, kisha utaanza kutengeneza shapes kama hapo mimi ninavyofanya. Unaweza kutengeneza shapes vile upendavyo, kubwa au ndogo, ila mimi napendelea ndogo ili zisisumbue. Kwa hiyo nawe nakushauri ufanye shape ndogo ndogo ili zisikusumbue. Ukishamaliza kutengeneza shape, pembeni chukua bakuli, weka unga wa ngano kikombe kimoja, weka maji robo tatu ya kile kile kikombe ulichopimia unga wa ngano na uchanganye kama hivyo ninavyofanya hapo katika video. Hakikisha unga wako sio mzito sana wala mwepesi sana. Baada ya kuchanganya, unaweza ukaongeza turmeric ama food color, ila mimi kwa kuwa sipendi food color niliweka turmeric. Baada ya hapo utachukua kachori zako na kuanza process ya kuchoma. Utazitosa kwenye ule mchanganyiko na kuhakikisha zimeenea vizuri ule mchanganyiko wako kama unavyoona hapo katika video. Pembeni hakikisha mafuta yako yamepata moto sana. Moto uwe mkali, mafuta yapate moto kama hivyo. Ukichoma mafuta yakiwa hayajapata moto vizuri, basi kachori zitapasuka pasuka zote. Hakikisha mafuta ni ya moto, kisha choma. Baada ya dakika 5 zitakuwa tayari. Toa na kausha mafuta vizuri, tayari kwa kuliwa. Mpendwa, kama unapenda recipes zangu nazoposti, naomba usubscribe, ulike na ushare chaneli yangu.